Namuonesha mambo kayaona mambo.
Ndugu yangu, kwani mkole ni nini na usungo ni nini?
Mkole sisi kwa kabila yetu ya Wazaramo tunatoa maana. Muona nikwambie, tunavyocheza watoto zetu sio unasema hapa mtoto wetu adange. Hatuna mambo hayo. Sisi mtoto wetu tunamuona nani maadili mema. Umeona? Awe akiwa na mtu wake atulie. Sio kama tumemcheza mtoto wetu labda kwa sababu mwanangu msomi mpaka sasa anaendelea kusoma.
Mashallah.
Sio unavyomcheza hapa labda atafute mabwana. Na aendelee kusoma mwanangu.
Kweli.
Kwa kabila yetu hatusema sema hapa Wazaramo sijui ukimcheza mtoto maana yake ndio unamuozesha, sio kweli. Sisi Wazaramo tukiozesha sio nani mpaka kisha kashamaliza kusoma kila kitu ndio anaozeshwa. Lakini sio tunatoa maana yetu, yani tunatoa asili yetu Wazaramo.
Watu wengi washazoea kwamba mkole unakuwa polini.
Ndiyo.
Lakini nyie leo mmeweka da, lakini maadili yale yale ya polini.
Ya polini. Leo nimefurahi. Mkole nilicheza mimi, nimecheza mkole polini.
Mwanangu Shubi kacheza mkole mjini hadharani, watu wameona.
Mjini.
Na kuanzia leo Shubi sio msungo. Kachezwa. Nimecheza, mbona nikwambia imechezwa mimi mwaka 90 na mwanangu kacheza hivyo hivyo. Kwanza jana tulikuwa na ngoma yetu ya mbiga ya Kizaramo na hamja kuwepo. Lakini jana tumecheza mbiga. Tumekunywa togwa, wazee wanakunywa togwa jana. Kiasili yetu ya Uzaramo. Wazee tunawalisha. Leo ndo masomo da mama.
Kumekuwa na sasa hivi maneno mengi wanasema kwamba Wazaramo bwana ukiwaoa kazi yao vigoma vigoma.
Sio kweli. Sisi hatuna vigoma, hatuna nini. Yaani sisi hapa tunawapa watoto wetu maadili mema. Waolewe, waishi maisha mazuri, wawe nani, hatuna ngoma, hatuna nini. Usemi wa watu. Lakini sisi watoto wetu sasa hivi mpaka wako chuo, mpaka sasa hivi mimi na mwanangu atakiwa ende chuo. Kama hizo form 6 atakiwa ende chuo.
Ni nini sasa unaasa wale wasomi sasa? Mwanao ni msomi lakini kuna wale wengine wanasema mwanangu simfanyie hizo mila kwa sababu mimi ni msomi.
Sawa, na asi mwanao una asi wa nani wa Wananchi wenzangu wenye mila kama zetu, watoto zetu wakitaka wasomi, tuwafanyie mila zetu, mtoto aendelea kuwa usomi, kwa sababu kuna watu watoto zao hawajafanya mambo yao, lakini watoto zao machokola yao.
Wananchi wenzako.
Lakini nashukuru mwanangu Robi nani Chubi hajaenda lodi, kasoma mpaka sasa hivi anaenda chuo.
Chubi. Mashallah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kamjalia mwanangu.
Haya, wewe ambao unaitazama kupitia ZamaradiTV, nikwambie tu, unaambiwa kuchezwa mkole sio lazima uwe hujaenda shule. Chubi leo amesoma, anaelekea chuoni, lakini mkole ule unaojua wewe wa polini umechezwa hapa Buguruni Madenge kwa mama yake Jessica. Somo Jessica yuko hapa Lelele MC Jessica na mama yake, tutaongea nao baadaye kidogo. Mila zinaendelea na sisi tunasema mkoleni, mambo ya mkoleni ya ndani kule hatuyatoi hadharani, lakini mkole leo umechezwa Buguruni Madege.
Upo tuko live na tuko live. Mwanangu nimempa mkole Shubi na ana andi lodi, naendelea kusoma mwanangu.
Mambo kayaona mambo.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu, nilikwambia leo niko hapa Buguruni Madenge kwa Mama Jessica Originali, yuko live, yuko juju. Mimi kama mbea namwanzishia ngoma mwanangu nacheza mie.
Oh, nacheza.
Nacheza mie. Ngoma mwanangu nacheza mie.
Oh, nacheza. Wameinama,
Oh.
wanainuka.
Wanaona haya oh. Mambo, shikamoo mama.
Mara babali mama.
Nzuri sana, nimefurahi kuona mkole mjini.
Ndiyo.
Ndugu yangu, kwa nini umetuamulia kutuletea mkole wa polini kabisa hapa mjini Madenge?
Asante sana. Nipo hapa. Mimi ndo Mzaramo original. Mimi Mzaramo original, naitwa Mama Jessica Buguruni hii. Kama naitwa Mama Jessica Buguruni hii, huyu hapa ndo mwaya wa pili kupata mkole Buguruni.
Wewe
Mwaya wa kwanza alikuwa Jessica. Viwanja hivi hivi nimecheza mkore. Sasa nimerudia kwa mara nyingine. Nacheza ule pale kwa mara ya pili.
Mwaya wa pili kupata mkole Buguruni ndani ya viwanja hivi hivi. Na sina shughuli kila baada ya muda. Nakaa nafanya shughuli, sina shughuli za wiki wala mwezi. Mama Mzalamu wa kizamani achezi shughuli mwaka hadi mwaka. Anasubiri mavuno na mlao. Mimi huu ndo mlao wa mwanangu. Chereko!
Chereko!
Na hawa wote unaowaona Zamaradi, hawa vipenzi zangu, wamama unaonipenda, wamama unaonijali, wamama unaonithamini, hakuna mwanamke asiyejua mkole, wote wamechezwa. Mwana mwana mwe. Hii mimi ndo mama yake MC Mapepe, mama ambaye nashika kijiji changu cha Buguruni. Hapa leo hii watakuja kesho wataona nini nafanya. Sina baya. Haijalishi eka mbili tatu zilipita, lakini nimejipanga Zamaradi. Nipo na wazee wangu, nipo na mama zangu. Zamaradi na mama hapa wametoka Ruvu, mkoa wa Pwani, Morogoro, wapo hapa leo. Kuna watu wametoka zao Ruvu, wengine wametoka Mwanabwito, wengine wametoka Kibaha, wengine wametoka Msanga kwa ajili ya jambo hili hapa. Mzazi ni porele lele.
Mzazi kaweza. Kipenzi changu, kuna wale wanaosema oh, ukiwa msomi hizo mila sio zako, lakini Chubi amesoma vizuri kabisa. Wape neno wale ambao hawapi mila wasomi.
Jamani, nazidi kuongea mama yake na Jessica. Nyinyi wote mashahidi mliokuwa hapa. Jessica nimemcheza akatoka chuo. Nimemcheza. Huyu hapa naye yuko degree mwaka wa pili namcheza. Degree mwaka wa pili namcheza ngoma ya Kizalamu. Ukiona hivyo mwenyewe utaki, kuna kusoma na mila hazitupwi. Chereko! Mama Korongo na lolote la kumwambia? Cha.
Wazaramu piga kelele. Wazalamu safi. Unaambiwa Wazaramu na Dar es Salaam yao. Wazaramu wapo hapo Buguruni kwa Mama Jessica leo mkole umechezwa hapa. Unaambiwa mila na desturi hazitupwi hata kama wewe msomi kiasi gani. DJ, ngoma piga kidogo ya Kizaramu tubudulike. Ngoma ya mwanangu nacheza mie. Ngoma ya mwanangu nacheza mie. Oh, oh. Eh, eh. Wanaona haya huo. Mama.
Wewe toka wewe.
Waswahili wenzangu, Baba Jessica huyo.
Huyu hapa.
Umemuona huyo?
Huyo.
Baba Jessica, ongea na Watanzania leo katika siku nzuri ya binti yako anapewa mkole. Una neno gani la kumwambia zuri binti yako?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha wakati kama huu. Nashukuru na watoto wangu watatu hawa. Huyu ni mtoto wa tatu wa mwisho. Naona bwana. Kwa hiyo nashukuru Mungu anachezwa mkole kwa mila za wenzetu. Nimemruhusu mke wangu ambaye ni mpenzi ubani wa moyo wangu kwa kweli.
Ai! Muhaya kafika.
Yaani ukimgusa huyu anaitwa Pili. Umekwisha. Ni bora hata kujinyonga.
Wewe.
Fanya ufanyavyo lakini usiguse roho yangu.
Wamebana
Sasa kanizalia watoto wangu, nashukuru tuko pamoja, tunapendana miaka kibao.
hey!
Wengine watamani umri tuliokuwa nao katika maisha yetu wafikie kama, lakini wana hawezi. Umeelewa bwana? Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tuimbie nyimbo moja ya Kihaya.
Tuimbe kidogo Kihaya.
Bwana.
Twaine mwana.
Toina mwana, toina mani, olabawowa.
Aya.
Wangota kutuma kaisiki, owao kanaga. Hapo sasa.
Ndugu yangu unaniambia, unaambia hivi Baba Jessica akasema hivi, tulia kwanza. Huyo ndo Pili mwenyewe. Ubani wake mianda nena rudi. Wewe unaniangalia hapo ndugu yangu na kuona ulikuwa naye na kuficha ficha hata status ya kuposti. Mzee baba yake Jessica akasema Pili ni wake, Wazaramo wameweza kwa haya, watoto wote wamechezwa Kizaramo, wewe ulipotetemeki. Mama baba yake Jessica, mama na Jessica mwenyewe.
Wako rawaitu.
Ai.
Pacha kama pacha. Sura baba mmeiona leo, sina makeup. Nipo hapa.
Ai.
Shughuli nimeitaka nasisitiza.
Wahaya.
Hey!
Ai.
Nipo na kijiji Changu.
Ai.
Jamani, Mama Jessica kwa pambe hatari, yuko lele lele, hajalogwa. Analolitaka linakuwa. Yaani hajalogwa kabisa jamani, mwacheni kama alivyo. Sio shida zake. Mtu wa watu, ukimwalika anaalikika. Kwa jamani, karibuni.
Wale wanaosema oh, Wazaramu hivi, Wazaramu vipi? Unamzungumziaje Mzaramu Mama Jessica?
Mzalamo Mama Jessica, yani ni Mzalamo OG. Sio photocopy. Yani mambo yote anayaweza. Mama, mimi nachompenda Mama Jessica, ana babaifu, anapenda watu, na ukimwalika Mama Jessica kwenye jambo lako, anaga shida, anaga shida. Si ngoma kizalamo wala rusha roho. Na sampapa.
We. Sampampa zipo.
Sampampa zipo Mama Jessica.
Ndugu yangu, pembeni yangu ninaye mama Minalali.
Ramu.
Kwanza usiongee na mama, angalia rangi yake. Mama ana rangi mbili mbili kama kombati ya jeshi. Mama kapendeza, mama rangi yake anaitunza mpaka leo. Mama yangu, heshima yako, shikamoo sana.
Marahaba mwanangu.
Mashallah, unanoga japokuwa umri umeenda mashallah, lakini mashallah rangi yangu umetunza. Kwanza tupe siri ya kutunza rangi yako.
La, yani tangu usichana wangu sijawahi kupaka chochote. Hii ndo rangi yangu asili, alafu mpaka familia yangu huwa tunapaka lotion tu. Mpaka watoto wangu.
Sasa mama, leo kwenye jambo lenu na Kizaramo, nimekuja hapa nimeona ule mkole wenyewe ule ambao tunausikia upo kule kijijini. Kwa nini mmeamua kutufuta macho sisi ambao tumezaliwa Wazaramu wa Dar es Salaam watatu pa juu uko shamba?
Jasiri ache asili. Japo Jessica baba Muhaya, mama Mzaramu, na mimi ndio somo yake. Niko lele lele na mwari wangu.
Mashallah. Ai.
Lazima tufanye asili. Mtoto atatoka, atakwenda kwa watu, ataona mambo, ataona ajabu. Lakini sisi huwa tunafundwa. Ndio hiyo tunamwambia maana. Kuna maana ya siku ya mkole na kuna maana ya harusi. Hii maana ya mkole sio harusi.
Okay.
Anaambiwa mambo ya mkoleni, mambo ya usafi, vipi asije akaingia chumbani kwa baba yake na mama yake ghafla bila hodi. Yani hii ndio ilivyo.
Adabu.
Adabu na heshima hii tunamfundisha mtoto heshima.
Kuna wale ambao wanawasingizia, tunaweza tukasema, kwa sababu wanasema wengi Wazaramu mkienda kuwafunda watoto mkoleni mnawafundisha yale mambo mengine. Kwa nini wanasema vile, na wewe una neno gani la kuwaambia?
Mimi naambia waongo, kwa sababu hapa nilipo mimi ni MC, naitwa MC Mwaju. Pili, mimi ni mfundaji, nafunda, sijui umenielewa?
Na kuelewa.
Niko lele lele, hot cake.
Ai!
Sijui umenielewa?
Angalia hot cake ya chocolate, hot cake bila lali.
Sio kweli. Rangi moja, rangi moja, mwili mzima.
Mwili mzima. MC Mwaju, zungumza na wale ambao wameenda mkoleni lakini ya mkole hawayafati.
Unajua tatizo la watoto wa siku hizi kitu kimoja, wanadharau. Sio kama sisi, wanadharau. Mkole maana yake nini?
Kweli.
Lakini wanaharibikiwa. Unaona? Kwa hiyo mimi nawaambia watoto kwa kweli, hata siku hizi tunawafunda mpaka Wachaga. Wachaga, watu kabila chungu mzima, kila mtu anaingia. Utasikia mimi naomba kwenda kwa singo, kwenye singo kama vile la harusi, hana hajui anachokijua. Kwa hiyo hata mkole, kuna watu wanaununua mkole. Mkole sio lazima uweke ngoma. Mkole hata ndani mkiita watu wawili watatu, wapo, unampa mtoto maana. Sio hii ngoma ni furaha. Lakini mkole sio pale, mkole uko ndani. Mabibi ndio wanamwambia mjukuu wao. Hata mzazi aingie ndani ya mkole. Mzazi anakuja yake ni tunza tu.
Mambo hayo. Ndugu yangu unanitazama, kama uliko ulijui ndio nakwambia. Mkole sio huu unaona ngoma, mkole uko ndani, na sisi Wazaramu tunasema vya ndani havitolewi nje.
Na ni mwiko. Mwiko huwezi kusema. Mwanamke aliyefundwa hawezi akayasema mambo hadharani. Mwisho mambo yanaishia ndani. Humo humo.
Unaambiwa zingatia sasampa. Ndugu yangu unanitazama, MC Mwaju ni somo yake na MC Jessica. Naomba nikae hapo. Naomba nikae. Okay. Ndugu yangu unanitazama, mimi dadako napenda umbea kuliko kule kupenda nitemka balozi. Leo niko hapa na kijiji cha Mama Jessica. Wanakuambia wako live na ZamaradiTV, wako live kabisa. Leo wapo Mkoleni, wako juu juu. Kwanza picha na kelele ya kwanza kwa Wazaramu yake. Kelele ya pili kwa Wazaramu wake. Kelele ya tatu kwa Wazaramu wake. Ndugu zanguni, naomba Jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa MC Tingisha.
Haya, ongea.
Leo tuko kwenye jambo letu la Mama Jessica. Tulikuwa tunapenda tumwekee mwimbo kwa wenzangu hapa wote. Mama Jessica, asante sana.
Asante sana.
Mama Jessica leo asante sana.
Asante sana.
Aye mama, naeshe naeshe. Maneno maneno umetufurahisha leo.
Tena tena, nataka tena.
Mama Jessica mtu wetu wa zamani.
Mtoto wa zamani.
Mama Jessica leo mtu wetu wa zamani.
Mtoto wa zamani.
Aye mama, kwanza mtu wa imani. Pili mwepesi wa shida.
Ai.
Jambo lake leo nitampa kitu gani? We mwanago mwanamwe. Yaani leo tuna jambo letu kwa Mama Jessica. Mama Jessica sio mbabaifu.
Kabisa.
Unapoanza naye na kuanzishia.
Mama Jessica tupo lele mpaka unaongea neno gani mama?
Tuko naye lelelele mpaka
Tupo live kwa ndugu wetu Mama Jessica na mtoto wetu Jessica. Hatuna baya, tupo lele lele. Wazaramu wa mjini. Wazaramu.
I wanted to talk.
She wants to talk. Talk, talk in English.
I like that, ne? I'm a tribal. I'm a born in Dar es Salaam. I'm a in Dar es Salaam.
Yes.
But I like it.
She said she born in Dar es Salaam.
Thank you so much. And
Thank you so much. She is living here in Buguruni Madenge.
I like it, my I wasn't here, Buguruni Madenge.
Buguruni Madenge?
Yes.
Huyu ukoni wa wasomi, Wazaramu wasomi.
We Wazaramu wasomi tumekaa. I'm born in 79.
Ai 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 ai.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Nipo na mwenyewe Mrs. Suleiman, unaambiwa muhaya wa kwanza kupata mkole Buguruni Madenge. Muhaya wa kwanza kupata mkole japokuwa ni msomi. Wewe uogopi? Dada yangu mie mwenyewe, dada yangu mrembo mrembo, leo hana makeup, leo hana kope. Umeona Mzaramu huyo? Mixa Muhaya, mtoto mwenye mkole wake. Dada yangu sio msungo. Dada yangu sio msungo. Dada yangu ongea na Watanzania, dada yangu leo wanakuona sasa wewe ndio jambo lako haufanyii UMC.
Unaposema muhaya wa kwanza kuupata mkole sio Buguruni. Unaiongelea Dar es Salaam nzima yenye wilaya zake zote, Kinondoni, Temeke, Ilala na Ubungo.
We.
Ubungo 1 na Ubungo 2. Muhaya wa kwanza kupata mkole jijini Dar es Salaam. Wa pili yule pale nyuma, mwali wangu, mdogo wangu, kizuanda cha mama Jessica.
Ai, chui.
Jamani ndio mimi. Muhaya wa kwanza kupata mkole. Nikisema muhaya wa kwanza kupata mkole namaanisha nimezaliwa bara na visiwani. Babangu mimi ni Muhaya, mamangu mimi ni Mzaramu. Na nina viendo vyote vya Kiuzaramu. Nimepata mkole wangu, nimebeba mimba yangu ya kwanza Bwana Suleimani, miezi 7 nikavalishwa shuka jeupe, nikaupata mkoa wangu na mafundo yote yanayoitwa Kizaramu. Sio msungo mimi, mikole yote naijua. Ndio mimi hapa top in town, MC Jessica Mapepe. Mmezoea kuniona na makeup, leo nipo live na sura ya baba.
Ndugu yangu, ongea na wale Wazaramu wa kimjini mjini. Kuna Wazaramu wanajifanya mila wamezeka pembeni, sasa hivi wanavaa high heels. Wazaramu hawana mkole, Wazaramu hawana nini, Wazaramu wamejazana, hawajui hili wala lile.
Mambo ya kupata mkole, kwanza mkole wako tuone live kama nilivyofanya mwali wangu. Kama nilivyofanyiwa mimi uwanja huu mwaka 2014. Nimechezwa hapa hapa, viunga hivi hivi, na mie mdogo wangu nimempa mkole hapa hapa na viunga hivi hivi, na sio leo tu. Tukutane sebleni kwangu tupendane.
We.
Mnione dada anafanyaje, MC Mapepe nafanyaje? MC Jessica nafanyaje? Mrs. Suleiman nafanyaje? Mama yake na Sapna nafanyaje? Shughuli nimeitaka. Shughuli nayo, natamba nayo, na galagala nayo, nimeitaka aswa. Mkole leo, kesho sebleni kwangu tupendane. Naenda kuweka fiesta.
Usiongee na Jessica, angalia kibwabwa chake. Mtoto wa kike Mzaramo originali kavaa kibwaya anatamba leo kwa mdogo wake originali. Jamani, wa haya sio wasungo. Sungo wewe.
Mwali wangu si msungo.
Sungo wewe.
Hapa na Zamaradi, kule na Nyoshi, pembeni na DJ Chebi. Go mwana, go mwana.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Kipenzi changu, nilikwambia leo tupo Mkoleni, mkole wa Mama Jessica originali kwa mwanae Chubi. Ule mkole wa kijijini kabisa ulikuwa hapa. Watu wamefundwa, maana imejulikana. Waswahili wanasema kwa sasa hivi Chubi sio msungo.
Namuonesha mambo kayaona.
Ongea unavyojisikia leo kwenye shughuli ya mwanao mkole. Umeweza mwanao kavua usungo, unajisikiaje mama? Kama mama unajisikiaje?
Yaani mimi hata kuongea sijui kama nitaweza da Zamaradi.
Utaweza?
Yaani nimefurahi, sina la kusema. Unaweza ukazaa watoto wa kiume lakini ukaitwa mama kwa mtoto wa kike.
Kweli.
Nina watoto watatu wa kiume lakini nina watoto wengi wa kike.
Mashallah.
Nashukuru dada yangu, nashukuru familia yangu. Nashukuru sana, mimi ndio mama wa Shubi. Hakuna mwingine mama kipenzi, toka anasoma mdogo mpaka hivi leo namaliza kiungwe changu. Asante dada Zamaradi.
Unaambia nini Wazaramo wa mjini wanaosahau mila zao?
Wazaramo wa mjini, mila haikataliwi. Mila Mzaramo aache asili yake. Mila ni mila na elimu ipo pale pale. Asante dada, nashukuru. Niache kidogo.
Haya, cheza cheza. Mama anasema yeye leo anaacha. Leo anaacha kidogo afurahi. Kamaliza nguo yake. Wazaramo wa mjini lakini mila bado wanaendeleza. Sogea hapa. Wewe dada yake nani?
Mimi naitwa Mwamini Amri.
Mwamini Amri. Ni nani yake mwali?
Mwanangu mimi naitwa mama mkubwa.
Mama mkubwa kama mama mkubwa.
Mama mkubwa kama mama mkubwa.
Mama mkubwa, unajisikiaje leo kumtoa mwanao usungo?
Najisikia raha sana mwanangu kupata mkole. Nasema mwanangu kupata mkole leo. Nipo na udugu wangu hapo, udugu wangu karibu naye.
Angalia kule. Udugu wako.
Udugu wangu.
Sasa kuna watu wanasema bwana Wazaramo wamezidi shughuli nyingi,
Lakini si mila yetu lazima tupate mkole. Mila yetu si upate mkole. Ndio nakuwa mwanamke aliotimia.
Bila mkole
haujatimia. Habari ndio hiyo.
Mkole unaweza kucheza popote au lazima tu hadi polini?
Yaani lazima. Lazima mpate mkole.
Mamkubwa kama mamkubwa yuko hapa leo. Mamkubwa, zungumza na mwanao leo kapata zake mkole, neno la kumwambia.
Namwambia mali matatu mwanangu asijeuri, heshimu watu, heshimu wakubwa. Ndio maana mkole, usidharau watu.
Mkole wa leo hapa unaambiwa tunafundishwa maana usidharau watu, uishi nao vizuri, sio mikole ile ambayo nyie mnafikiria nyinyi. Tuko hapa. Bibi, shikamoo bibi.
Uko naangalia kura.
Una neno gani la kumwambia leo mjukuu wako kapata mkole? Bibi, tuimbie kidogo Kizaramo. Tuimbie kidogo Kizaramo.
Si ndio hicho nilichoimba.
Kidogo hatujasikia kuliko tena.
Niongeze tena. Niongeze tena.
Kidogo.
Haya. Nani? Bado nitakwenda kule kule neka.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Angalia pale kwenye kamera.
Udugu wangu, udugu wa matenga nyanya, isabu kajua dalali. Mimi mzigo sipagui. Udugu wangu, udugu wa matenga nyanya, isabu kajua dalali. Mimi mzigo sichagui gari, bagala nyo, sichagui gari. Leo niko
Oh. Pole. Bibi ana furaha mpaka imepitiliza. Bibi amefurahi leo mjukuu wake kupata mkole, mkole wa kijijini kabisa umepatikana hapa Buguruni Madege. Bibi kapumzike. Tuko hapa leo. Bibi analia. Bibi kapumzike tu, usilie.
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Mwanao kakushika, anamsubiri mama yake yule kaenda kuvaa sare.
Zamu yangu namleta mama yangu.
Mama yake ndo kaenda kuvaa sare.
Kipenzi changu unayenitazama leo, Uzaramuni kumenoga, leo kwa haya tumenoga. Tunataka kujua
Ndio yeye zamu yangu mimi mama yangu.
Anipe lodera nipa.
Ngoja na mimi namtaka mama yangu.
ongea kidogo na Watanzania, ongea na Wazaramu wenzako, ongea na wale wote ambao wamepata mkole.
Kiboko. Sina cha kuongea naye zaidi ya kuambia tu Wazalamu wenzangu, jamani, mkole la. Mimi mwenyewe nilikuwa Mnyakyusa ila nimechezwa Kizalamu na enjoy na fly kuchezwa Kizalamu. Ndio kama hivi unavyotuona tunabinuka judo. Leo tuko live kwa Mama Jessica. Mpaka dakika hii ninavyokuambia, madela yashafika shilingi 1000.
Mashallah.
Madela 1000 na bado watu tupo na tunaendelea kuwepo. Tumekula, tumekunywa mpaka dakika hii na shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Yaani ninavyokuambia humu ndani leo watu wamekunywa togwa, watu wamekula mapilau, watu tumeona namna ambavyo mkole wa kijijini unavyofanyika.
Kabisa.
Mimi nakwambia dada yako ninavyopenda umbea kuliko kula. Nyuma ya kamera yupo Ahmed Uwezo. Tutatoka hapa alafu tutaenda mambo ya ukumbini. Sijui unaelewa? Yaani unavyotaka na wao wanataka.
Kabisa. Na sisi tunataka
Ukitaka kimjini wamo, ukitaka kizamani wamo.
wamo.
Jamani, napenda umbea kuliko kula. Umeona nilivyomkimbiza hadi nimemkamata. Halo!
Namuonesha mambo kayaona mambo.
Leta hiyo, akishaondoka utapiga linki. Akishambeba leta ile nyingine. Ah, unao huko. Angalia vizuri. Angalia vizuri nilikupa vyote. Basi tumpishe kidogo, tukae kidogo. Ah, okay basi anamvisha.
Kipenzi changu unanitazama na kunipenda, leo tulikuwa hapa Buguruni Madenge, Uswahili Uswahili kweli kweli. Leo kulikuwa na mkole, mkole wa Kizaramo ulienda shule, unaambiwa umemwaga mpunga hapa, mchele, sijui vitu gani, kila kitu kimefanyika hapa live Buguruni Madenge. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo na mimi dada yako naitwa Zainab Nyasenga Biki, kuna Conference Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Kutoka hapa tunakutana, tupendane kwa ajili ya nini? Ya kupewa vyombo. Unaambiwa ukishapewa maana unaenda kulala wapi?